Wako pale wakaniachia kaupenyo katikati ya barabara, kanjia kadogo tu hivi. Nipite hapa, ni kama kauchochoro, wamejaa huku, wamejaa huku, wakaniachia kanjia hivi nipite. Lengo nipite pale wanikabe. Sasa mimi sikuangalia huku wala sikusita, nikanyoka tunapita kwenye kale kanjia waliko katengeneza wao. Nikauchochoro kametengenezwa na watu, yani wamejaa huku, wamejaa huku, wametengeneza kauchochoro katikati nipite hapo. Mimi bila uoga nikawa napita hivi. Sasa wakakaa kimya, yani kama wamepigwa ganzi hivi. Wakati napita nafika, nikapita mpaka yule mtu wa mwisho nikapita, na nawaza tu hapa. Yaani nawaza hapa panga linashuka kichwani au kisu kinaingia tumboni. Wakati wowote napita hivi natetemeka. Wakati wowote chochote kinaweza kikaingia mwilini. Nikapita mpaka nafika mtu wa mwisho, chap, napita. Nikaanza kutembea hatua 2, 3, 4, 5. Na waacha sasa. Wenyewe wamesimama vile vile, hakuna anayeongea. Mmoja nikasikia kelele fulani hivi. Kuna mtu katoa kelele fulani hivi. Sikujua amesema nini. Walikimbia. Wanatawanyika. Kila mmoja anakimbilia kichochoro chake. Kila mmoja anakimbilia kwake. Yaani dakika 2 nyingi hamna mtu barabarani. Hakuna mtu yoyote anayeonekana maeneo hayo. Wote wamesambaratika, wamemwagika huko. Nikajiuliza nini kimewapata? Nikatembea lakini najiuliza nini kimewapata? Sikuwa na majibu. Mpaka nafika nyumbani nikalala. Kufika nyumbani tukuingia tu nikawa nawaza, Jaha huyu kweli itakuwaje? Nikaita Jaha, Jaha, huku nafungua mlango. Yaani naita kama nataka kumbembeleza hivi. Nafungua Jaha, kuingia ndani kuko kimya. Kuangalia vitabu nilivyovipanga vyote vimeshuka chini, vimemwagika chini, shuka zimechanguliwa kitandani nilipo nimeacha nimetandika vizuri, nguo zote zimepanguliwa, yani kule chini pamekuwa kama takataka, kama dampo fulani chini. Kila kitu kimepanguliwa panguliwa, kimemwagwa chini. Nini? Kumbe mapepo yalipokuwa yanaondoka mle yalifanya fujo hizo zote. Na Jaha pia hayupo. Hayupo mle ndani. Nikalala lakini kwa machale machale. Nilipolala hivi usingizi ukaja, naamka ni asubuhi. Kumekucha. Kumepambazuka. Naamka, nimeambiwa ni asubuhi hiyo niende kanisani. Nikaamka, nikaoga, nikaenda kanisani. Mchungaji anambia uje kesho asubuhi. Nikaenda. Paka naenda muda huo sijui. Sijui kinachoendelea. Mchana ule magazeti yashachafuka habari. Hata asiyejua amejua, magazeti yamechafuka. Kila mtu kaandika kichwa chake cha habari. Shehe aokoka na kutaja sifa za majini. Mwingine ameandika majini nje nje. Shehe Omary hatimaye ampokea Yesu. Kila mmoja ameandika habari yake. Vurugu tu kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Kafika kanisani. Sijui kilichotokea wale vijana, nawaza wale vijana kiliwakuta nini. Baadaye nakuja kukutana na kiongozi wa ile kundi lilotaka kuninyonga. Anaitwa Hasani. Kaniambia, Shehe Omary mjo. Niambia, Shehe Omary, wewe jana ulikuwa na nani? Niambia, jana wapi? Si jana wakati Wakristo walikusindikiza kidogo afu wakakuacha. Kumbe mpaka ninasindikizwa wenyewe wanaona. Walikwishaona yani. Walishatathmini wako wangapi wanaomfuata. Nasema walikuacha. Mkaongea ongea pale kama dakika 10 hivi wakakuacha. Ukatembea mwenyewe. Sasa pale ulipoachana na wale ulibaki na nani? Sasa sikuwa na mtu. Ukaja peke yako. Hakukuwa na watu wengine wowote. Nikamwambia Sasa Mwenyezi Mungu bado anakuhitaji. Amekunusuru hapo. Akasema kweli kifo ni kadari. Yaani kila mauti imepangiwa na Mungu. Nasema kila kifo ni kadari. Kwa kweli kama ulikuwa peke yako basi hukuwa umeandikiwa kifo jana. Tulipanga tukuue. Nikamwambia kwani wewe uliniona mimi niko na nani? Sasa mimi nilikuona uko peke yako.
Sasa mbona umeniuliza nilikuwa na nani wakati uliniona? Akasema unajua tulitegemea Wakristo waje tupambane, tungewachinja wote. Lakini ulipoacha ukabaki peke yako, tukajiuliza kwa nini amebaki peke yake? Kwa nini umeongea dakika 10 pale afu akamwacha? Tukahisi mlikuwa kwa sababu tulileta barua, tukahisi mlienda polisi. Na wote huko tulipeleka wapelelezi tuone kama kuna polisi wanakuja mahali. Lakini hatukupata hiyo taarifa. Lakini kwa nini wamekuacha peke yako wakati kuna tishio la kifo? Tukahisi kuna polisi wametuzunguka sehemu, wanasubiri tukuguse tu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ninasema msifanye chochote mpaka nitoe amri. Wakanisubiri, wewe unapita hivi, si tunaangalia kuna mahali popote tunavamiwa, tunaangalia usalama wetu. Sasa ulipotupita, mimi ni akili ikaniambia tu hapana, haiwezekani kuwa kawaida mtu anajiamini hivi. Unapita katikati ya watu wenye silaha wanaokusubiri, unajiamini nini? Ikabidi niwaambie vijana tumezungukwa, kwa sauti ya juu, ukuisikia? Nikasema mimi nilisikia sauti, sikujua umesema nini. Mimi niambia tumezungukwa. Kwa hiyo tukakimbia. Kukimbia kwetu tulijua tumezungukwa na polisi. Tukakimbia mpaka sasa hivi hatujui nani amekamatwa, nani amepona. Hebu niambie kweli. Nikasema mimi nilikuwa peke yangu, wala hamna polisi wala nini, nyie uoga wenu. Kwa hiyo huo ukawa muujiza wa pili baada ya wokovu. Huo ni naita ni muujiza wa pili, au wa kwanza baada ya kuokoka ni muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza ukitoa ule wa wokovu, nikaa nimepona kwa namna hiyo.
Nikupongeze sana kwa hatua hiyo.
Amina.
Lakini sasa ningependa kufahamu sasa, baada ya hapo ilikuwaje mwitikio kwa wale ambao walikuwa wanakuamini, jamii kwa ujumla, kwa sababu unasema uliokoka ukiwa eneo ambalo unafahamika. Baada ya hapo ilikuwaje rahisi watu kuendelea kukuamini?
Jamii kweli ilinitenga, haikunichukulia kama mtu tena wa maana. Nilionekana, wengine waliniona kama msaliti wa imani yake, wengine walisema amepewa pesa zikiisha atarudi, na hata wengine walithubutu kunifuata, bwana, hii walikupa shilingi ngapi tuwarudishie? Sababu najua pengine ulikuwa na shida ya pesa na sisi wengine ni wanafunzi wako, hatukuwahi kukujali, labda utuambie tu, sisi tupo. Tuna wanafunzi wako wengi tu, tunaweza tukachangishana, tukarudisha hiyo hela yao, tukakuchangia na wewe ukawa na maisha mazuri tena. Tarudisha hiyo hela yao. Yaani hakuna aliyeamini moja kwa moja. Kumbuka hata wapendwa walikuwa hawaamini kama nimeokoka. Wapendwa wenyewe walikuwa hawaamini. Wananifahamu sana. Nimekuwa msumbufu, nimewataabisha. Wengine wanajiuliza, ina maana anaacha uganga? Ina maana anaacha uchawi huyu? Yaani ilikuwa ni tafulani. Kwa hiyo jamii ilinitenga. Walipoona kwamba bado nina msimamo na bado nawaambia sijanunuliwa, nimeamua kwa maamuzi yangu, wakaamua kunitafutia kesi. Nilitengenezewa kesi nyingi, kesi kabisa za kwenda mahakamani, ambazo yani kwa anayenijua anasema Omary hawezi kufanya hivi, Shehe Omary hawezi kufanya hivi. Yani hata kama ni inakuwaje, hawezi, ili hapana, ili hawezi kulifanya. Mwingine anasema mngesema jambo fulani na fulani hapo angalau, lakini hili hapana, hawezi kufanya Shehe Omary. So unajua mtu unayemfahamu, unajua mtu unayemfahamu, unajua hata akikengeuka vipi hawezi kufikia kiwango fulani cha ukengeufu. Kwa hiyo wananijua, nasema Shehe Omary hawezi. Lakini kesi mbaya mbaya ziliimbukia. Kesi nyingine inaonekana zinanifunga. Kuna kesi mpaka wakili wangu akasema hii unaenda jela. Ushahidi uko wazi sana. Namwambia mwanasheria wangu, bwana, hapana, sijafanya hili. Sasa mbona kama kuna ushahidi wa kutosha? Hebu niambie ukweli, mimi ndio ninakutetea kule, niambie ukweli. Naambia hamna. Hayo wametengeneza tu. Si kweli. Lakini zote hizo nimeshinda. Nimekuwa na kesi nyingi. Kuna wakati nilikuwa na kesi mbili kwenye mahakama mbili tofauti zinazotakiwa kusikilizwa mara moja kwa saa ile ile. Umeona sasa? Yaani na kesi mahakama A na kesi mahakama B, zote natakiwa niripoti pale saa 2 niwe pale, kesi iendelee.
Sasa mimi kesi kwa sababu zimekuwa nyingi mpaka tarehe na sasa unajua na kesi tarehe hii. Siku ile naamka leo kuna kesi sehemu fulani. Nimeshasahau kupeleka barua. Barua nimesahau kuipeleka. Ya kusema kwamba nina kesi au nimeshindwa kujieleza mahali pale mahakamani, kwa sababu unaweza ukajieleza pale mahakamani kwamba tarehe hiyo mheshimiwa unayonipangia ya kesi, nina kesi nyingine kwa tarehe hiyo hiyo kwenye mahakama fulani. Kwa sasa kabidi sasa tafanyaje? Kabidi nichague tu mahakama ya kwenda, naenda huku. Kwa hiyo naenda upande mmoja, upande mwingine inatumwa hati ya kunikamata. Nimedharau mahakama, kwa hiyo nikikamatwa sina dhamana tena. Kwa hiyo vurugu kama za namna hiyo nimecheza nao, lakini kesi zote hakuna kesi iliyonishinda. Hakuna kesi zote Yesu amenishindia. Zote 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 zote. Hata zile walizotengeneza ushahidi mzuri kabisa. Wametengeneza, yani ushahidi wa kutengeneza wameutengeneza kitaalamu. Mimi mpaka iliwahi kuandikwa barua yenye mwandiko wangu, nikiuangalia ni mwandiko wangu kabisa, lakini sijawahi kuandika barua hiyo. Kwa hiyo niliteswa na hiyo jamii iliyonizunguka inayonifahamu, ilinitesa sana kwa sababu hawakutaka, kwa sababu kitendo mimi cha kuacha imani ni kama wao nimewavua nguo, nimewaaibisha, nimeifanya injili eneo langu hilo iwe nyepesi. Ili kwamba wewe unakataa nini? Kama shehe wako Shehe Omary ameokoka, wewe unajua kuliko yeye. Sasa vitu kama hivyo vinaifanya injili iwe nyepesi sana kwa watu. Unajitetea nini? Wewe unajua kuliko yule. Sasa kitu kingine kigumu sasa, mtu anasema wewe yule hamna lolote, ambia tumuite sasa hivi. Tumuite sasa hivi. Akwambie kuna mtu anakupigia simu, halo. Bwana hebu njoo hapa, kuna mtu mmoja ni mbishi mbishi hivi, anajifanya anajua sana dini. Ukikataa wapendwa wanakuona haujaokoka vizuri. Ukija tayari unatengeneza uadui mkubwa zaidi. Kwa sababu akija pale si anabishana. Wewe unaleta ushahidi wa kimaandiko kutoka kwenye dini yake. Sasa ukikataa napo kwamba jamani mnatengeneza uadui mkubwa zaidi, unaonekana hujaokoka vizuri. Kwa nini hataki kumhubiri Yesu? Huyu hataki kumhubiri Yesu. Yaani mpaka wapendwa wanafika mahali sasa vita inapigwa ndani na nje. Wapendwa wanafika mahali wanasemaje? Kwani unaona pale alipoongea aliongea alitaja Yesu mara ngapi? Wanaanza kujaji umetaja Yesu mara ngapi. Kumbuka mimi ndio ni mgeni. Usitegemee nitataja Yesu mara nyingi. Lakini inaonekana kama hujataja Yesu kwa sababu hilo neno linakushinda. Ndio shida walionayo wapendwa wengi. Ili niliweke wazi kidogo kwamba wanamjaji mtu kwa kutaja Yesu mara kadhaa, wakati hicho sio kipimo. Wanafikiri eti mapepo hayawezi kutaja neno Yesu. Tena wanaenda mbali zaidi. Kuna wengine wanasema kwamba shetani na majeshi yake hawawezi kutaja Yesu. Huo ni uongo wa mchana. Shetani mwenyewe na mapepo yote neno Yesu anaweza kulitaja kabisa, kwa sababu jina Yesu kwa jamii ya Wayahudi ni jina la kawaida. Ndio maana walipokuwa wakitaja Yesu walikuwa wanasema Yesu wa Nazareti, ili kumtofautisha na mayesu wengine. Ni jina ambalo alikuwa na uwezo wa kuwa nalo yoyote, ila linakuwa sio la kawaida pale unapokuwa umelitumia kwa kumaanisha. Lakini ukilitaja tu unaweza ukalitaja tu vyovyote, maanake mlevi anaweza kulitaja, mchawi anaweza kulitaja, pepo linaweza kutaja. Na ushahidi mzuri uko kwenye maandiko. Maandiko anasemaje? Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele zake wakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Waliosema hivi ni mapepo. Walimuita Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo mapepo huwa hayapati shida kutaja Yesu kwa maana ya kutaja, ila yanapata shida anayetaja amekusudia nini na ana mamlaka ipi. Hapo ndio shida. Sasa Wakristo walikuwa wananihoji Wananijaji, wananihukumu kwa mara ngapi kataja jina. Wewe unaona ametaja, alitaja tu pale alipoanza, pale alipomaliza pale. Ametaja Yesu yenyewe hakuitaja vizuri, ametaja Yesu. Hakuitaja vizuri. So umeona bana? Sasa kumbuka ni jina nisilolizoea. Kwa hiyo nikawa na vita pia ndani. Yaani huku kwangu nilikotoka ni vita, niliko ni vita. Ikafika mahali kanisani pia nikikaa hivi, pale nilipokaa hakuna mtu atakaa kulia kwangu wala kushoto kwangu karibu, wanakaa mbali. Yaani ukifika ibadani unakuta nimekaa kama nimetengwa hivi. Hata watu wabanane huko lakini hawawezi kunibana mimi. Wanaogopa. Anayeweza kukaa karibu na mimi hapo ni jasiri wa hali ya juu. Kanisani wanatamani niondoke wao. Wengine wanatoa na unabii, ni agent wa shetani huyu. Huyu ametumwa. Hiyo ni vita, vita kali kweli ya ndani. Ya nje nasema angalau wale kwa sababu nimeshaondoka wana haki ya kupiga vita, wana haki ya kusema lolote. Lakini na huku nako. Kwa hiyo nilipata shida kweli. Nimepata shida. Na ndio maana kesi karibu zote hizo wapendwa walikuwa hawaji. Napambana mwenyewe. Walikuwa hawaji. Mimi nasema hapa kwenye media, wapendwa walikuwa hawaji mahakamani ninaposhtakiwa. Kabisa kabisa. Hakuna mtu alikuwa anakuja mahakamani. Naenda ukiangalia hivi hamna mpendwa hata mmoja. Hakuna mtu aliyekuja wa upande wangu. Wanakuja wa upande walionishtaki. Mahakamani na kwenda mwenyewe. Kuna kipindi nilikuwa na kesi 11 kwa pamoja, zote zinaongelewa zote. Hii na tarehe hii na tarehe hii na tarehe hii na tarehe. Na wamefungua wao wakinidai vitu mbalimbali. Kuna kesi humo sijui nimemtukana Mwenyezi Mungu na mtume. Kuna kesi nimekashifu dini ya watu. Kuna kesi humo sijui nimefanyaje. Yaani kesi nyingi. Kesi nyingi zote za kutengeneza tengeneza ili mradi tu nisionekane uraiani, niwe jela. Kesi nyingi. Wakati mwingine wanatafuta mazingira ya kutengeneza kesi, wanakuta wanapoenda kutoa ushahidi, kumbe waliitengeneza mimi niko safarini. Nakuta hapa tulikosea hapa. Lakini nilikosa ile support ya wapendwa, niliikosa kabisa kwa kweli. Kwa kweli. Hakuna mtu leo ninayeweza kusema huyu aliwahi kuambatana na mimi mahakamani. Hayupo. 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 Mpaka zile kesi inafika mahali zinaisha zote, mpaka inafika mahali sasa hawashtaki tena. Na kesi ni ngumu. Mtu ananialika kanisani kwake, ninashuhudia kulingana na yale niliyoyasema. Mtu anayadaka huko aliko, yuko nje labda mtu, yani wanajua leo wanashuhudia kanisa gani? Kanisa fulani, wanasikiliza nje, wanadaka maneno machache, wanaenda kuyapeleka mahakamani. Halafu huyo aliyenialika nishuhudie kwake hata mahakamani aje. Hata mahakamani aje, hadi yeye ndiye alinialika na yale yamesikika kwake. Angalau basi aje hata awe shahidi. Awe shahidi kwamba hakutamka hivi, alitamka hivi. Hiki kipande mlichokirekodi mmekata, alianzia hapa, hapa mmekata, hapa mmeedit. Sababu unaweza ukaedit ukachukua neno hili na hili ukawanisha. Sasa hata kusema kwamba haikuwa hivi ilikuwa hivi, ushahidi tu. Watu hawataki kwenda kutoa ushahidi. Unajiuliza, au wapendwa nao wananiita niongee ili nishtakiwe? Lengo lao sio kujifunza, ni ili ni kuniingiza kwenye mashtaka. Kwa hiyo nimekuwa katika moto wa namna hiyo. Naam.
Na tangu kipindi ambacho umemkabidhi Yesu maisha na kuokoka hadi sasa ni kama muda gani? Na kuna faida gani sasa ambazo umezipata ukilinganisha na kule ambako ulikuwa?
Sasa ni mwaka wa 19. Ni mwaka wa 19 sasa tangu nimeokoka. Faida ni nyingi. Faida kubwa kuliko zote, una matumaini sasa unaenda katika uzima wa milele. Kwa sababu haya maisha tulionayo ni maisha ambayo yana mwisho. Tutaona mtu labda anaishi miaka mingi, 70, 80, 100, lakini ukilinganisha na uzima ujao, yani hii ni hata nukta moja bado haifikii, kwa sababu hii ni miaka inayohesabika. Kuna maisha ya milele. Kwa hiyo unaiona na Faida ya kwanza ni kwamba una matumaini, unaenda. Lakini kule kwenye dini huna matumaini, unasema sijui napatia, sijui nakosea, sijui nitakwenda, sijui siendi. Kwa hiyo unakuwa huna uhakika. Cha kwanza unaweza ukajitaabisha bure na usiende. Hilo ni moja. Lakini la pili, sina hofu ya kifo. Kipindi hicho nilikuwa na hofu ya kifo. Unafanya uganga wa kienyeji, unawaza siku yote naweza nikauawa mimi. Siku yote mtu anaweza akanitime. Siku yote naweza nikauawa na mke wangu, naweza nikauawa na mtoto wangu, naweza nikauawa na mzazi wangu. Una hofu ya kifo, huna raha. Hata ukilala, hulali kwa raha, unawaza muda wote unapigwa, muda wote unauawa. Lakini sasa ile hofu haipo tena. Hizo ndio faida kubwa ambazo naziona kwa miaka hii 19.
Sawa sawa. Na kuna msemo unasema kwamba sio kweli ama sio rahisi shehe kuweza kuokoka. Wengi wanaamini kwamba mtu ambaye ameokoka na anasema ni shehe, huyo ni muongo ama hakuwahi kufikia kwenye hatua hiyo. Kwa yule ambaye anatazama ama kusikiliza ushuhuda huu pia anawaza kama inavyosemekana, una kipi cha kumwambia?
Mimi niungane nao kwa upande mmoja, sio rahisi moja, lakini ni rahisi sana kwa sababu anayefanya hiyo kazi kwake ni rahisi, kwa sababu anayeokoa ni Yesu. Mwanadamu kazi yake ni kuhubiri, sio kuokoa. Anayeokoa ni Bwana Yesu. Inakosekana urahisi kwa sababu tunaangalia kibinadamu, lakini pia watu wa jamii yangu, watu wa namna yangu, akikwambia nimeokoka maana yake kaokoka. Sasa wale tunaowaona ni rahisi, wengine wanaigiza, anakuja tu anaigiza. Lakini mtu akiambiwa huyu ni sheikh ameamua kuokoka, maana yake anaposema nimeamua, ameamua kweli, sio kwamba kuna kitu anaigiza hapo, hamna. Kwa hiyo ndio kinachofanya ionekane ngumu. Kuna wengine huwa wanaingia kanisani, walio wengi anaingia kama kuigiza tu kwamba, au mwingine amekuwa muovu sana mtaani, sasa wamemchoka, anaamua aonekane ameokoka ili jamii ianze kumkubali tena. Ingawa akiwa ndani humo kanisani, mafundisho ya kila siku anabadilika, anaokoka kweli, sasa anasimama kweli. Sasa kwa shehe hamna wa namna hiyo, hamna anayekuja kwa kuigiza alafu anaswe, hamna. Wote akija anakuja kweli. Na ni jamii ya watu wachache. Hata humo kanisani wanaokuja kweli nimeamua kuokoka ni wachache. Mwingine anakuja kwa kuvutwa kwamba alikuwa anaumwa, sasa anaombewa, alipopona mchungaji anamwambia uje na kesho, uje na kesho tukuombee tena, uje na kesho tena. Sasa akija mara kadhaa hivi anakuta neno lile linaanza kumjenga. Sasa kwa mashehe hakuna. Mashehe yuko tayari anakufa, lakini usimuombee. Anaona unamtia kwenye ukafiri, bora afe kwenye dini yake. Sasa ugumu upo, kibinadamu upo kweli, lakini anayeokoa ni Yesu. Anaokoa kirahisi sana, kwa sababu ye kazi kwake ni rahisi, yani kirahisi sana. Kibinadamu ni ngumu, lakini kwa Yesu ni rahisi sana. Hii ndio ninalowaambia hilo, kwamba kwa Yesu ni rahisi sana kuokoka. Hakuna mtu mgumu.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine ambacho ningependa kukuuliza kuhusiana na swala zima la nguvu za giza. Umetuambia kwamba ulipokuwa unamtumikia Mungu, lakini wakati huo huo pia bado unachanganya na nguvu za giza, ni mganga na ni mchawi, lakini unamtumikia Mungu. Hiyo ina madhara gani kwa yule ambaye anafanya hivyo?
Kufanya
Yaani upo unamtumikia Mungu. Kwa mfano wewe ulisema ulikuwa ni shehe, lakini wakati huo bado pia ni mganga wa kienyeji, unatibu watu, lakini pia unasema ulikuwa ni mchawi kipindi hicho. Kuna madhara gani kuchanganya dini pamoja na masuala ya nguvu za giza?
ni hivi. Ukweli ni kwamba kinachoitwa uchawi ni nguvu ya kiroho isiyotokana na Mungu. Sawa? Isiyotokana na Mungu. Kuna wachawi ambao wanajijua ni wachawi na kuna wachawi ambao hawajui ni wachawi. Yaani kuna mwingine anatimiza majukumu yake ya kila siku, anasema yeye sio mchawi. Yaani kuna mwingine anakuambia mimi naagua tu.
Mimi nasaidia watu, sio mchawi. Na inawezekana hata nafsi yake pia inamwambia wewe sio mchawi. Inawezekana hata nafsi yake anaona sio mchawi. Sasa kuna wengine ni wachawi wanajua kabisa, lakini naamini nitaacha kesho, nitaacha kesho. Madhara ni makubwa. Sio tu kuchanganya, kufanya tu uchawi wenyewe. Kufanya tu uchawi wenyewe ni kosa mbele za Mungu, lakini unaiumiza jamii. Unaumiza hata watu wasio na hatia. Sasa wengine wanasema ni waganga wa kienyeji sio wachawi. Kanuni zinakataa. Kanuni iko hivi. Ili mimi nimekuwa mwalimu wa chuo kile cha Falaki pale Temeke, Dar es Salaam. Chuo kinachofundisha uganga wa kienyeji. Pale mtu anapofika, yule anayeanza kabisa anajifunza uchawi miaka 5. Alafu anajifunza kuagua miaka 2. Miaka 7 unakuwa umemaliza ile kozi yote ya uganga wa kienyeji. Mimi nimekuwa mwalimu pale. Nimekuwa mwalimu kwanza wa kukodi, nimekuwa mwalimu wa masomo maalum, nikawa mwalimu wa kuajiliwa, baadaye nikawa mkuu wa chuo wa muda, alafu baadaye nikawa mkuu wa chuo kamili. Najua watu pale unafunzwa uchawi kwanza. Chuo kile kinatoa waganga wengi wa kienyeji unaowaona nchi yote hii na nchi zilizotuzunguka. Anakuja pale kujifunza uganga wa kienyeji. Lakini unajifunza uchawi kwanza miaka 5, kuagua ni miaka 2, miaka 7 ile kozi. Sasa hakuna kanuni inayoweza kumfanya mtu awe mganga wa kienyeji bila kujua uchawi. Vinginevyo vyote viwili hajui, huyo ni tapeli. Yaani hajui uchawi wala hajui kuagua. Awe tu ni tapeli anaibia watu. Lakini mganga wa kienyeji uchawi ni lazima. Na ukiwa unatangaza habari za Mungu, unasema yuko Mungu, lazima ujue Mungu wako ni yupi. Haya mambo yana mwisho. Kuna watu leo ni viongozi wa dini, lakini ni wachawi, ni waganga wa kienyeji. Ni mimi ninachowaambia tu, hizi kazi zina mwisho. Mimi nimefanya hii kazi, najua nimekuwa mganga wa kienyeji sana pale Tanga. Nimeagua. Kwanza nikwambie, mganga wa kienyeji mzuri, lazima unapofundishwa uganga wa kienyeji chuoni, unafundishwa uchawi, unafundishwa kuagua huko, unafundishwa na utapeli pia. Wenyewe hawaiti utapeli, wanasema akili ya kazi. Kuna mteja mwingine haumwi, lakini pamoja na kwamba haumwi, unataka hela yake. Ila unaona kabisa haumwi kwa ugonjwa wa kutibiwa na mimi, lakini hela yake naihitaji. Sasa hao ndio wanasema unatumia akili ya kazi. Vile chuoni kule tulikuwa tunafundisha kabisa akili ya kazi, lazima umfanye hivi hivi. Kwa hiyo mimi ofisini kwangu, nilipokuwa na ofisi kule Tanga, pale Tanga mjini, ofisini kwangu huwezi kukosa chloroquine. Haiwezi kukosekana. Sababu najua hiyo inatumika wakati fulani. Unakuta mtu anakuja na mwanaye amemshika, amelegea, amechoka. Ukimwangalia hivi, ukimwekea mkono hivi kwenye shingo, kwenye shavu, unaona hili joto kali, hii itakuwa malaria. Unahisi tu kwamba hii malaria. Ukiangalia katika ramli zako unaona huyu haumwi. Haumwi. Unapiga zile ramli zote zile kuangalia anaumwa nini, kuna nini. Unaona kabisa haumwi, ramli zinakataa, haumwi. Sasa kama haumwi huyo atakuwa na nini? Kama haumwi kwa ugonjwa wa kimapepo, sio ugonjwa wa kiroho, ni ugonjwa wa kibiolojia. Unajua hii malaria hii. Nachokifanya najua tu kabisa kwamba malaria mtu mzima anameza vidonge vingapi? Vinne, vinne tena viwili. Dozi imeisha. Vinne leo, vinne kesho, viwili kesho kutwa. Kwa unajua kwa mtoto huyu itakuwa ni viwili, viwili, kimoja. Kwa hiyo inakuwa imesagwa, unaingia kule ndani ofisi ile ya dawa, unamwacha hapo, naenda kusaga ile. Nasaga kabisa ile. Nachanganya na vitu vingine angalau vitamu vitamu na vitu vingine vitakavyopoteza ladha fulani hivi. Nachanganyia, naweka pakti moja la vidonge viwili kwa sababu ni mtoto, viwili, naweka pakti nyingine na nani, nafunga kabisa kwenye kikaratasi vipakti pakti na kidonge kimoja nakiweka kivyake. Naambia sasa unaona hivi vitatu. Hiki kimoja ale sasa hivi hii dawa hii. Ni majini mabaya haya. Angechelewa dakika 10 tu alikuwa anakufa.
Ni majini mabaya sana. Kwa hiyo hii atakunywa sasa hivi, kesho kama saizi anywe hii, hii kubwa hii anywe hii. Kesho kutwa anywe hii ndogo. Majini yatakuwa yameisha, yatakuwa yamekauka yote humo ndani. Kwa hiyo anamkunywa ile, kama atakunywa na uji, kama atafanya, mwambia jitahidi anywe yote hii, isibaki. Isibaki. Kwa hiyo na kweli anafuata hivyo, anamlazimisha atakunywa. Kwa sababu anajua hii ni dawa ya mganga, hawezi kuonja. Ladha ya chloroquine ataisikia mtoto. Mama hajui kama ni chloroquine, pengine angeonja angejua, kama kuna chloroquine. Umemwekea mle chloroquine na aspirin. Sasa hivi kuna Panadol. Pindi miaka hiyo ya nyuma kulikuwa na aspirin. Ndio dawa ya maumivu. Kwa hiyo na aspirin kwa ajili ya maumivu. Unaweka vifungufungu vingine, unamwambia hii atameza mchana, asubuhi, mchana, hii jioni. Zile vidonge vya maumivu vile kama Panadol, lakini aspirin sasa. Hii asubuhi, mchana, hii jioni mpaka siku ya tatu hiyo.
Na masharti unaongeza.
Basi unamwambia usikosee. Basi una mbwembwe pale. Sasa hiyo wanaita akili ya kazi, lakini ni utapeli.
Sasa hospitali huwa wanawapa, kuna wakati mwingine hospitali wanakuambia hii imeshindikana, kajaribu kwingine. Nyie kwa upande wenu ilikuwa haiwezekani kwamba wewe unasema sasa hili mpeleke hospitali. Hiyo haipo.
Ilikuwa ni ngumu sana. Hata kama nitamwambia hii ya hospitali, nikishagundua hii ni ya hospitali na siwezi kuipa vidonge ikapona, nachukua kwanza ya kwangu. Na tibu ya kwangu naambia kwangu mimi nimemaliza, amebakiza ugonjwa wa hospitali. Kumbe ugonjwa ni ule ule tu. Naambia mimi nishapunga haya mashetani, nimeshayatuliza. Kwa hiyo kwangu nimeisha, ila huyu ana tatizo jingine la hospitali jingine. Lakini kumbe tatizo ni lile lile la hospitali. Ila kwanza nichukue hela zangu kwanza kabla hajaenda hospitali. Niko nafanya hivyo. Na nilikuwa nimefundishwa hivyo na walimu wangu, na mimi nikafundisha hivyo wanafunzi wangu, na mimi nimefanya hivyo. Kuna wakati mwingine nafanya uchawi, wakati mwingine ni ujanja, wanasema akili ya kazi.
Sawa. Kupitia ushuhuda huu una kitu gani cha kumwambia yule ambaye anakutazama lakini pia anakusikiliza?
Mimi lengo langu ni mtu ajifunze. Ndio maana kuna vitu nimekwepa kuvizungumza kama dua kuisoma hivi, kwa sababu kuna watu wana nani. Lengo langu sio uwe mchawi wa kesho, wa mwakani. Lengo langu ujifunze kupitia hii kwamba Yesu ana nguvu juu ya uchawi wote. Yaani pamoja na mimi kufanya hivi, kwa sababu mimi unajua nimeeleza machache sana, lakini mimi nimefanya mengi, ninajua mengi, mengi sana. Uchawi wa kila namna mimi naujua. Uchawi wa kila aina. Nimejifunza aina nyingi za uchawi sana sana sana. Na nimebahatika kutembea na vyama vingi vya kichawi, kufanya navyo kazi. Najua kuhusu nchi yenyewe, najua kuhusu Tanganyika, najua kuhusu Tanganyika, Tanzania, najua kuhusu mgawanyo wa madaraka. Ninajua. Yaani unaweza ukawa unajua kwa muonekano kinavyoonekana katika jamii, lakini mimi najua kiroho chake. Najua aina ya uchawi unaopatikana hapa Tanzania, najua aina za uchawi zinazopatikana nje ya Tanzania. Sababu mimi nimesoma Tanzania hapa Tanga, nimesoma Mombasa, nimesoma Touba Senegal, nimesoma Cairo Misri, nimesoma Komoro, nimesoma Madagascar. Yani najua sana. Ninapokuambia hakuna maana, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, unielewe kwamba kwenye uchawi hakuna maana. Kwa sababu mimi kama fedha za uchawi nimepata katika watu ambao wamepokea ujira wa uchawi kufanya uganga wa kienyeji, mimi nimepata sana. Achilia mbali wale waganga wenu ambao anakaa kwenye kajumba kaovyo. Mimi ni mwaka 92 niliwahi kutoka Tanzania kwenda duniani kutafuta mahali pa kutumia fedha yangu imekuwa nyingi. Mwaka 92 nina 1.5 billion. Nikaenda Dubai kuitumia, haiishi. Nikatoka Dubai nikaenda Miami Marekani kutumia fedha. Kutumia fedha.
Yaani hizo fedha nimezipata kwa wajinga fulani wanaokuja anafanya anajifanya anaumwa, anafikiri anaumwa kumbe haumwi. Nimezipata kwa watu wanaotoa makafara, nimezipata kwa watu wanaotaka vyeo, nimepata kwa watu wanaopata utajiri. Kwa maana ya faida ya kichawi niliipata sana, lakini yote hayo ni kama mavi kwa ajili ya Kristo. Hebu fikiria 92, mwaka 1992, Mtanzania wa kawaida, sio mfanyabiashara, mganga wa kienyeji anamiliki bilioni 1 na milioni 500. Anaamua sasa zimekuwa nyingi, twende nende nikatumie. Napozungumza mwaka 95, mwaka 92 yo, noti kubwa ni shilingi 500 ambayo imetoka juzi juzi, ni bado ni mpya, mikoa mingine hawajapata. Unaipata hiyo noti Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Arusha na Mbeya. Mikoa hiyo tu ndio kuna hiyo noti ya 500, kwingine haijafika bado. Ni mpya, noti mpya, wengine hawaijui. Mwaka huo 92. Mimi nachukua hiyo hela na kwenda kutumia huko. Sasa singetosha kusema kwamba niendelee huku, niendelee huku kwa sababu huku kuna faida, lakini hapana. Maisha haya yana muda, yana muda, yana wakati mchache, sio ya kuendelea. Lakini Yesu huyu tutaenda naye mpaka mbinguni. Hicho ndio ninachowaambia kwamba tutaenda na Yesu mbinguni. Maisha haya yana muda. Kuna mwingine ni mbishi, hata hajawahi kupata faida hiyo. Hajawahi kupata faida ya uchawi, hajawahi kupata faida ya uchawi kabisa. Lakini mimi najua ukipata muda siku nyingine yote tutazungumza sasa aina zile za uchawi na watu wanaoufanya. Takwambia tu. Pata muda wakati mwingine takwambia tu kuna aina hii ya uchawi na watu wanaoufanya ni wa aina hii, wa chama hiki, wanafanya hivi, wanafanya hivi.
Na jinsi ya kujikinga kwa kutumia jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ya. Tukipata
Sinadhani inawezekana ukajikinga na nguvu za giza kwa kutumia jina la Yesu.
kabisa kabisa. Na ndio maana mimi niko salama mpaka leo pamoja na kuyajua hayo yote. Kuna watu leo wana uwezo wa kuongea na shetani kabisa. Anaongea naye muda anaotaka yeye. Sio anavizia muda fulani, sio kwenye ndoto, anapotaka kujisikia kuongea naye anaongea naye. Lakini hayo maisha ni ya muda, sio ya milele, ni ya muda tu, anajifurahisha hapa duniani. Kuna watu leo akitaka kwenda popote anaondoka tu saa yoyote kwenda popote na anafika bila kulipa nauli. Lakini hayo ni ya muda. Kuna mtu akiamua kuchukua hela ya mtu anaichukua tu. Ndio hiyo wanasema akili ya kazi ni wizi, utapeli. Leo hii kuna mtu ana uwezo wa kumgeuza binadamu mwenzie mbuzi na anamuuza. Anamgeuza mbuzi. Mwalimu wangu alinifundisha hiyo nikashangaa mwanzoni, akasema wewe unashangaa hii? Hii itakuja, yani hii ni vitu vidogo tu, utajua vitu vikubwa ni vitu vidogo. Yaani mtu anaangalia hapo, anatoka nyumbani kwake anaangalia nje hivi. Sura gani ngeni ngeni? Yaani sharti lazima awe mgeni wa maeneo hayo. Kimwona huyu mgeni huyu afahamiki maeneo hayo. Anamfuata nyuma, anakinga mikono hivi huku anasoma dua fulani hivi. Kuna maneno anayasema. Nayajua lakini siwezi kuyasema kwa sababu ya usalama. Watu wengine ni mabingwa wa kuiga, kukopi na kupesti. Sasa anamsomea dua, akikata kona anakata naye, anakwenda anakwenda. Itafika mahali akimaliza ile dua, anakwenda anamshika, anamshika hivi. Anaanza kumvuta sasa. Sasa yule mtu anaona huyu mbona ananivuta? Mbona ananivuta? Unamvuta sasa, unatumia nguvu. Ukiona anakuzidi nguvu unaomba msaada, jamani nisaidieni mbuzi wangu huyu. Yaani watu wote wanamuona ni mbuzi. Naye akipiga kelele, jamani huyu jamani wewe huyu mimi mbuzi toka lini wewe? Acha acha. Watu wanasikia tu me me, yeye maneno anatamka yanatamkika na wewe unayasikia. Ila watu wengine hawayasikii maneno yanayosema, wanasikia mlio wa mbuzi. Sasa wewe ukipata shida, pengine ni eneo unalokaa maeneo hayo, wanaona mzee mbona anapata tabu huyu? Hebu tumsaidie. Hebu vijana John John John, mnisaidie huyu mbuzi wangu. Anakamatwa yule mbuzi. Wanakusaidia kumfunga kamba. Anafungwa miguu ya mbele na miguu ya nyuma, lakini watu nani, lakini yeye anaona wananifunga mikono hao, wananifunga na miguu. Unabeba, unaweza ukapakia kwenye tenga, ukaweka kwenye pikipiki, ukapeleka mnadani.
Fika pale unauza, unapatana bei, lakini anaona kabisa anauzwa, mimi ni mtu na akili zote timamu anazo. Ukimwacha pale labda machinjioni, kuna foleni ile ya machinjioni, anachinjwa wa kwanza, wa pili, yeye anaona yeye si mwanadamu, anajua tunaenda kuchinjwa. Anaweza akakimbia atoroke. Watu watafukuza, jamani mbuzi anakimbia huyo. Watakimbiza, watakamata. Mtu amenunua mbuzi wake atamwacha atoroke apotee mtaani. Atakimbiza, atamkamata. Kamata, watasema kwa sababu huyu mbuzi ana fujo, tuanze huyu kumchinja. Anachinjwa kwanza, wengine ndio wanafuata. Mtu anaenda kuchinjwa akijua yeye ni mtu, lakini kuna mtu huko kapokea hela, kapokea 50,000 tu, lakini uhai wa mtu umetoka. Hayo lakini yana muda. Yana muda.
Na sasa wewe umeshaokoka tayari na unalitaja jina la Yesu kwa sasa, lakini tumekuona ukiendelea bado unavaa mavazi haya na ukiendelea kushuhudia maeneo mbalimbali. Hii haijawahi kukupatia shida yoyote?
Shida inakuja, lakini unamuelewesha mtu. Mavazi haya ni mavazi ya kawaida tu kwa Mashariki ya Kati. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliye na kanzu mbili ampe mwenzie moja. Maana yake ni kwamba asiwepo kati yenu asiyekuwa na kanzu. Maana yake ilikuwa ni vazi la kawaida kwa wanafunzi wa Yesu. Anasema aliye na kanzu mbili ampe mwenzie moja, asiye na kanzu auze joho akanunue. Maana yake kuwa na joho bila kanzu hapana, ni bora ukose joho uwe na kanzu. Ilikuwa ni vazi la kawaida. Sawa eh? Ni vazi la kawaida kabisa. Sasa linakuwa sio la kawaida. Wengine wanafikiri kanzu ni vazi la kidini. Wala ni vazi la kawaida. Mashariki ya Kati wao ni vazi la kawaida. Wayahudi na Waarabu wanavaa kanzu mpaka leo. Ni vazi la kawaida. Halina tatizo. Ukiangalia kwenye Biblia kote humu imejaa tu mavazi ya kanzu, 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 kanzu.
Hakuna sehemu ambayo watu wamewahi kukutilia mashaka sababu ya muonekano wa mavazi yako?
Hiyo ipo. Lakini mimi navaa hivi ili wapate nafasi ya kuhoji, nipate nafasi ya kuongea nao. Yaani navaa kusudi ili mtu ahoji. Akihoji ndio nitapata nafasi ya kuongea naye. Lakini asipohoji tutakosa nafasi ya kuzungumza. Ili tuzungumze lazima awe na maswali. Akishayauliza ndio atapata majibu yake. Hata Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Haruni, waambie wana wa Haruni kwamba haya ndiyo mavazi ya kikuhani, wavae kanzu na mshipi na kofia ya kitani. Yaani ndio mavazi walioagizwa kabisa. Yaani mahali pote walipoagiza mavazi, walipoagiza mavazi popote waliagiza kanzu. Kwa sababu ilikuwa ni mavazi ya kawaida, hayakuwa ya kidini, haikuwa ni mavazi ya kawaida. Ilikuwa mavazi tu ya kawaida. Kwa hiyo akipata mtu nafasi ya kuhoji, ndio na mimi napata nafasi ya kuongea. Mimi nataka watu wawe na maswali ili mimi niandae majibu. Yeah.
Na kuhusiana na jina, wengi wakibadilisha, wakiokoka, wakimpokea Yesu huwa na majina yanabadilisha, lakini wewe hadi sasa tunakutambua kwa jina la Shehe Omary. Hii ikoje? Na yenyewe haileti shida?
Haileti shida kwa sababu watu wengi, unajua, watu wengi wanafikiri kuna majina ya Kikristo. Hayapo. Majina ya Kikristo hakuna, isipokuwa kuna majina ambayo yanatumiwa na Wakristo wengi. Yale majina ambayo wakina Simoni, wakina Paulo, kina nani, Andrea, nani nani, wote majina unayosoma kwenye Biblia yalikuwa ni majina waliopewa na wazazi wao bila hata ya kuokoka. Alipewa jina tu na mzazi wake. Sasa ukiwauliza watu, anakuambia mbona Paulo alibadilisha jina? Anambia Paulo alibadilisha, mbona Andrea hajabadilisha? Kwa hiyo sio wote walibadilisha, wengine walibadili, wengine hawakubadili. Lakini kuna kasumba moja imezuka kwamba jina la kizungu ni la Kikristo. Kuna majina mengine hayako kwenye Biblia kabisa. Hayamo. Mtu anaitwa Januari. Yaani sio kabisa, ni la kipagani kabisa, ila kwa sababu la kizungu inaonekana hili sawa. Mtu anaitwa Nelson. Sio jina la kibiblia, halimo kwenye Biblia. Mtu anaitwa Jackson, ila kwa sababu la kizungu inaonekana hili sawa. Manake ni kwamba Jina baya ni la Kiafrika, la Kizungu sawa. Hata kama kwenye Biblia alipo. Hakuna Jackson kwenye Biblia, hakuna Bryson kwenye Biblia, hakuna Arnold kwenye Biblia, hakuna Mike kwenye Biblia. Hayo majina yote ni ya kizungu tu, tena ya kipagani. Ila tu linakuwa baya likiwa la Kiafrika. Sasa hii ni kasumba tu. Lakini niweke wazi tu. Watu wengi ukiwauliza ukitaka liwe la Kikristo liweje? Anakwambia liwe kwenye Biblia. Jina la Omari liko kwenye Biblia sasa. Jina Omari liko kwenye Biblia.
Hebu eleza vizuri hapa. Liko kwenye Biblia, mbona
Kwenye Biblia nikifungua
hebu tutafute vizuri hapa.
Mwanzo sura ya 36. Mstari nisome mstari wa 11. Unasema hivi: na wana wa Elifazi, wana wa Elifazi mwana wa Esau. Na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Getamu na Kenazi. Narudia tena sura ya 36 mstari wa 11. Na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefu na Getamu na Kenazi. Omari alikuwa ni mtoto wa Elifazi. Sasa leo nikitambulisha mimi naitwa Omari, Kaambia hilo jina sio la Kikristo, sio la Kibiblia. Unamuuliza wewe unaitwa nani? Sasa mimi naitwa Jackson. Wewe Jackson kwenye Biblia wapi? Hilo si jina la kipagani kabisa. Lakini la kwake la kipagani, ila kipagani kizungu linakuwa sawa. La kwangu mimi kwa sababu halisikii kanisani mtu yeyote akiitwa, anaona na hili ndio jina la kishenzi. Kumbe kwenye Biblia limo, la kwangu, la kwake ndio halimo. Ukisoma tena mstari wa 15 hapa hapa inasema hawa ndio wajumbe wao wana wa Esau, wana wa Elifazi, wana wa Elifazi mzaliwa wa kwanza wa Esau, Jumbe Temani, Jumbe Omari, Jumbe Sefu, Jumbe Kenazi. Kuna Jumbe Omari hapa, mtoto wa Elifazi, Omari limo kwenye Biblia. Shida tu ni mapokeo tulionayo. Sasa hili jina inakuwaje? Inabidi ubadili jina. Lakini hajui kama waliobadili majina kwenye Biblia sio wote. Walikuwa watu maalum tu. Yakobo alibadili jina, Ibrahimu alibadili jina, Sauli alibadili jina. Petro alitumia yote mawili. Alitumia Simoni wa Yohana na alitumia Petro. Wengine walibadili, wengine walitumia yote. Hata Yakobo yalitumika yote. Yakobo, Israeli. Yakobo, Israeli. Yote mawili yalitumika. Sasa angalia, wanapobadilishwa wanabadilishwa kwa maana maalum, sio kwamba lile jina la kwanza linakuwa halifai. Angalia, Yakobo alibadilishwa jina kutoka Yakobo kuwa Israeli. Sio kwamba jina Yakobo lilikuwa halifai. Na ndio maana Yesu alikuwa na mwanafunzi anaitwa Yakobo. Lile ambalo mwingine aliliacha, mwanafunzi wa Yesu akawa nalo. Halikuwa sio kwamba alikuwa halifai, kulikuwa na sababu ya kulibadilisha tu. Kwamba hutaitwa Yakobo tena, kuanzia leo utaitwa Israeli. Sasa haina maana halifai. Ndio maana Yesu akawa na mwanafunzi anaitwa Yakobo. Yakobo yupo. Kwa hiyo kwenye upande wa majina sio shida. Kama shida ni kuona kwenye Biblia, la kwangu limo. Ila sasa tutawauliza wale wanaojiita Mike, wanaojiita Jackson, wanaojiita
Sawa. Kwa sasa unapatikana wapi?
kwa sasa hapa Tabora. Niko pale Ufufuo na Uzima. Niko hapo nafanya huduma hapo. Yeah.
Tumalize kabisa jinsi ya kukupata na mawasiliano. Mtu anaweza akawa na maswali mengi alafu hayana majibu. Toa mawasiliano yako.
Mimi mawasiliano yangu ukitaka kunipata utanipata kwa simu namba 0755 02 58 21. Narudia, utanipata kwa 0755 02 58 21. Namba nyingine utanipata kwa namba ya Tigo ni 0719 356 206. Narudia 0719 356 206. Ukinitafuta kwa namba hizo utanipata.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na karibu sana kwa wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.